Utata unazidi kugubika utekelezaji wa sheria za trafiki maarufu kama sheria za Michuki, huku halmashauri ya usalama barabarani ikisisitiza kwamba lazima sheria hizo zifuatwe. Wadau katika sekta ya usafiri wamekutana hii leo, huku mkurugenzi mkuu wa NTSA Francis Meja akiwahimiza wahudumu wa magari ya usafiri wa umma kuzingatia sheria kama inavyostahili.
Juhudi za serikali kurejesha utekelezaji wa sheria za Michuki zimeendelea kulemaza shughuli za usafiri wa umma kwa siku tatu sasa, hasa jijini Nairobi. Hali iliyolazimu kikao kati ya wadau wote wa sekta ya usafiri na usalama barabarani. Sauti tofauti ziliibuka kwenye kikao hicho hapa Nairobi, japo halmashauri ya usalama barabarani imesisitiza kuwa sheria hizo lazima zikaziwe kamba.
Kama SACCO uko na jukumu ya kisha wafanyikazi wako wako na zile licenses ambaye zinatakikana. Ukishindwa kufanya hivyo, sisi tutakusema umeshindwa kufanya kazi yako, lete leseni yetu, wewe enda beba mboga, enda ufanye biashara ingine, lakini sio ya kubeba watu.
The operation that is coming is just a wake-up call. Ni kuamsha tu kidogo. So that in January when we are reflecting back, we say, wow, look, we've actually achieved 50% reduction in fatalities.
Suala la vidhibiti mwendo limeibua hoja kali kutoka kwa wadau, likiwa miongoni mwa kanuni kuu zilizotekelezwa wakati wa hatamu za aliyekuwa waziri John Michuki, huku sasa NTSA ikishinikiza kwamba magari yote ya uchukuzi yawekeze vidhibiti mwendo vya kisasa.
Hii challenge ya technology lazima you keep updating, na sio new governor, ni upgrade. Governor tunasema new standard ambayo imetengenezwa na Kenya Bureau of Standards, ambaye we are bado effective date hatujajua, itakuwa ina relay information online, na tutakuwa na command center pale NTSA. Ukikata tunajua we umekata governor yako.
Huku vuta ni kuvute ikiendelea kati ya taasisi za serikali na wadau wa uchukuzi, kilichodhahiri ni kuwa Wakenya, hasa wakazi wa Nairobi ambako operesheni ilianzishwa mapema juma hili, wataendelea kuumia, ikiaminika kuwa magari mengi yameondolewa barabarani kujaribu angalau kuafikia sheria hizo zilizoratibiwa kwanza kutekelezwa rasmi Jumatatu ijayo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.